Wa semina kama alivyotangulia kusema mwenyekiti wetu wa halmashauri, lakini pamoja na semina tutakwenda kukumbushana mambo machache sana yanayohusu chama chetu cha Mapinduzi, lakini na serikali yetu kwa ujumla. CCM oye! Kwanza kabisa naomba niwapongeze viongozi wote wa chama na jumuiya ya vijana UWT na wazazi kwa kuchaguliwa kwenu na kuwepo wajumbe leo wa kikao hiki cha leo. Piga makofi mengi sana. Naamini uchaguzi ulikuwa na mambo mengi sana, sarakasi zinakuwa nyingi, changamoto zinakuwa nyingi, lakini huwa naamini uongozi anapanga Mungu, na katika kutafuta uongozi kunakuwa na makundi mengi sana. Kwa nafasi moja unagombea watu zaidi ya mmoja, na wote wanataka kuwa viongozi wa nafasi hiyo. Sasa Mungu amewachagua nyie kupitia wanadamu waliowapigia kura. Kwanza ni jambo la msingi kumshukuru Mwenyezi Mungu kuwapa nafasi hizo. Lakini jambo la pili, wale ambao mlikuwa mnashindana, msidhani kwamba hawatoshi kuwa kwenye nafasi ambazo nyinyi mmepata, kwa sababu nafasi ni ya mtu mmoja, mmepewa nyie. Kazi yenu kubwa ni kwenda kuunganisha yale makundi yaliyokuwepo kule nyuma wakati wa uchaguzi. Makundi yale yote, nyinyi kama viongozi sasa ni jukumu lenu kwenda kutumia uadilifu wenu, weledi wenu kwenda kuyaunganisha, kwa sababu sasa hivi uchaguzi umeisha, kimebaki chama cha na nyinyi ndio viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Nendeni mkawaunganishe wale, hata kama watu hawakuunga mkono vile, lakini sasa hivi ni muda wa kusahau, kufuta makofi. Uchaguzi umekwisha. Uchaguzi CCM oye! CCM safi. Kuomba kupitia hawa vijana tuendelee kuwatafutia fursa nyingine za kiuchumi, wapate fursa za kiuchumi ili na wao muda mwingine wasio wanakuombaomba hata bukubuku za nauli sijui na nini. Fursa hizi Mheshimiwa Mwenyekiti zipo katika level yako kabisa. Nasema zipo katika level yake nina maana, lakini sisi vijana sio waaminifu.
Safi kabisa.
Yaani kuna fursa mwenyekiti anazo, zipo, na hata madiwani hao wote hao fursa hizo zipo anazo, lakini akirudi akitafakari vijana, aina ya vijana waliopo, anapata kigugumizi kuwaingiza kwenye hizo fursa. Vijana tubadilike, tujifunze kuwa waaminifu, tujifunze kuwa waadilifu. Na mtu yeyote anayefika mbali lazima ni mwaminifu, mwadilifu na anayemcha Mungu. Ukiona mtu anacheza kwenye hizi tatu, lazima aende mbali sana, kwa sababu ukiwa mwaminifu, hata wazee hawa kikiulizwa kitu tu watakwambia hapa hapa bwana si malenga bwana, hapa bwana si malenga bwana, hapa si malenga. Lakini tuna umoja wa vijana, tunaongozwa na kanuni ya umoja wa vijana. UWT walikuwa na katiba, lakini sasa wamebadilisha kwa sababu ilikuwa inaleta mkanganyiko. CCM ina katiba, jumuiya ina katiba. Kwa nao sasa hivi wana kanuni ya umoja wa wanawake. Wazazi nao wana kanuni ya umoja wa wazazi. Lakini pamoja na hizo zote za jumuiya, sisi sote tunaongozwa na katiba ya Chama cha Mapinduzi. Hii katiba ndio ina kila kitu hiki humu. Mambo yote hapo ya uongozi, mipaka ya uongozi. Kwa sababu nasema hivi kwa sababu gani? Kuna maeneo mengine sisi wenyewe viongozi tunavurugana. Mwenyekiti wa tawi hajui mipaka ya majukumu yake. Katibu wa tawi wa CCM hajui mipaka ya majukumu yake. Katibu mwenezi wa tawi hajui majukumu ya nafasi yake. Sasa tunapokwenda kutekeleza majukumu ya chama inatokea migongano. Lakini tukisoma hii, tumpigie makofi Mheshimiwa Chipula. Makofi mengi sana.
Wa chama aliyokuwa anazungumza utaukuta huko. Imani za mwanachama, imani za mwana CCM. Hebu nitajieni imani za CCM. Umeona, au za mwanatano. Hata tatu tu mtu anitajie hii 10,000 na mimi namrudishia, nampa mtu huyo. Tatu imani za CCM.
Mimi na moja tu.
Tatu.
Kwa hiyo ngoja nianze moja, zingine atamalizia mwingine.
Twende.
Eh?
Haya.
Kila mmoja anastahili heshima na kutambulika.
Heshima na kutambulika. CCM oye. Ehe. Yuko sawa sio sawa? Mama,
Hivyo kuiheshimu chama na kufuata kanuni za chama.
heshimu chama na kufuata kanuni ya chama.